Mtume Muhammad. Lakini katika muda huyu sanaishu maa maradhin khatir, tutaishi pamoja na gonjwa la hatari, gonjwa sugu kuliko hata TB, gonjwa hatari kuliko hata kisukari, bali hata HIV haingii katika uhatari wa gonjwa hilo. Ni gonjwa ambalo halijamuacha yoyote katika umma wa Muhammad, illa man rahima Allah, isipokuwa yule aliyerehemewa na Allah tu peke yake. Lakini gonjwa hili limewakumba mpaka wale tunawaita wasomi wa dini, na wao wameweza kuambukia magonjwa hayo. Ni gonjwa hatari, lianna kulla hadhihi al-amrad tufsidu al-jasad, lakinna maradan khatir yufsidu al-qalba. Kwa sababu maradhi yote haya niliyokutajia na mfano wake huwa yanaharibu mwili, yanafisidisha mwili, lakini gonjwa hili la hatari lenyewe liko mbioni kuharibu moyo wa mtu. Atadruna ma huwa? Munajua gonjwa hilo ni gonjwa gani? Ala wa hiya alghiba, nalo ni gonjwa la utesi. Gonjwa la utesi. Utesi ni nini? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kutupa definition ya neno utesi kwa maneno mafupi, akatutafsiria utesi ni nini. Hina qala li ashabi, wakati alikuwa amekaa pamoja na wanafunzi zake, masahaba zake, Mtume ndiye alianza kuwauliza masahaba, akawaambia atadruna malghiba, munajua utesi ni nini? Masahaba wote wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiyo wajuzi zaidi wa swali hilo lililouliza. Sikiliza sasa tafsiri ya utesi. Bwana Mtume akafunua akasema kwa kinywa chake tahara tena kipana, akasema dhikruka akhaka bima yakrah. Katoa definition fupi ya utesi. Utesi ni nini? Kasema utesi ni kumzungumza ndugu yako, ni kumtaja ndugu yako kwa kile ambacho kitakachomchukiza, ni kumsema ndugu yako kwa kile ambacho akikisikia kitamhuzunisha na wala hakitomfurahisha. Na hili ndo ambalo limeenea katika mujtamaa wetu sasa hivi. Hawawezi wakakaa watu wawili, watu watatu, isipokuwa wanamsema wanne asiokuwa pamoja nao. Tena hawamsemi kwa uzuri, wanamsema kwa ubaya. Wamekaa majirani wawili wana celebrate kutokamana na matatizo aliyopata ndugu yao. Kwani unayo habari? Mwaka huyu katakoma, katalijua jizi kweli kweli, jua litakawakia kabisa. Mwaka wa tatu sasa hivi ana kazi. Hilo ndio wamekalia kuzungumza katika magenge na katika majlisi zao. Kwa Mtume akasema kumteta au utesi ni kumzungumza ndugu yako kwa kitu ambacho akisikia kama bwana fulani kanisema mimi kitamchukiza hicho. Alikuwa bwana mmoja katika hadhara ile ya Bwana Mtume Muhammad, akasimama akauliza akasema, ya Rasulullah, afaraaita in kana fi akhi ma aqulu, ikiwa hii ndo maana ya utesi ulioisema wewe ni kumsema ndugu yako kwa kitu kitakachomchukiza, unaonaje ikiwa kama mimi nitamsema kwa kitu ambacho anacho? Anauliza swali. Ninasema kwa kitu ambacho sijamsingizia bado, ni mzinzi na mimi nasema kwamba nazini, ni mlevi na mimi nasema kama analewa. Ninachokisema kwa 100% ndicho anacho. Hapo napo itakuwaje? Sikiliza majibu. Mtume akajibu akasema, in kana fihi ma taqulu faqad ikhtabta, ikiwa unalolisema wewe ndilo analo huyo ndugu yako, basi hapo ndipo kumteta. Narudia, hapo ndipo kumteta. Ukisikia tafsiri ya utesi Ni kumsema ndugu yako kwa kile ambacho anacho. Asije mtu akasema mimi sijamteta na yeye yuko hapa, au mtu akasema utesi ni kumsema mtu mlevi na yeye ni mlevi kweli. Kitendo cha wewe kumsema kipindi hayupo, huyo ndo unaitwa utesi, kwa sababu yeye akisikia kwamba umemsema kwa kile alichonacho, hata kama ni kitendo chake, basi hilo litamchukiza, umeshamteta. Bwana Mtume akaongeza majibu ya ziada akasema, wa in lam takun fihi ma taqulu faqad bahatta, na ikiwa kama utakuwa umezungumza kitu ambacho hana nacho, basi hapo utakuwa umemzulia, umemzushia na umemdhalilisha kwelikweli. Hii ndo maana ya utesi na tafsiri fupi tulioipata kutoka kwa mtume wetu Muhammad, ya kuwa utesi ni kumsema ndugu yako kwa kitu ambacho kitakachomchukiza. Alghibatu min kabairi dhunubi allati la tukaffiruha salatu wala sadaqatu wala siyamu wala ghayruha min al-a'mali salihah. Ikhwani, usione utesi ukalichukulia kwamba ni jambo lidogo. Usione dhambi ya utesi wewe ukafikiri kwamba ni kitu ambacho ni sahal jiddan, ni kitu ambacho ni chepesi sana, bali utesi ni katika madhambi makubwa makubwa, hayafutiki kwa sala wala sadaka wala saumu wala kitendo chochote katika matendo mazuri, bal tabqi fil muwazana, bali utesi unabakia pale pale kwenye kipimo chake cha kuwa ni madhambi makubwa. Hayafutiki madhambi ya utesi isipokuwa uyafanyie tauba, na tauba ya kwanza ni kwenda kumtaka radhi yule ndugu yako ambaye umemdhalilisha mbele za watu, na si kumtaka radhi ikiwa umemchafua mbele za watu, basi ukamtakase mbele za watu, kisha baadaye itafuata na zile sharti zingine katika shurutu za tauba. I'lam annahu yanbaghi likulli mukallifin an yahfadha lisana. Ndugu yangu unaonisikiliza, tambua ya kwamba kila mwanadamu inatakikana, kila ambaye ameshaanza kuandikiwa dhambi anatakikana ahifadhi ulimi wake, illa kalaman dhaharat fihi almaslaha, isipokuwa maneno ambayo yatakayodhihiri maslahi. Kila mwanadamu achunge ulimi. Ulimi, ndugu yangu Muislamu, ni kiungo kidogo katika mwili wa mwanadamu, lakini kina makubwa kweli kweli. Ni kiungo ambacho hakina mfupa, lakini kitawavunja watu wenye mifupa siku hiyo ya mwisho. Ulimi ni kiungo hatari kweli kweli. Hata katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam utaona alivyoonyesha uhatari wa ulimi. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah ana maneno yake mazuri kabisa aliyoyasema. Sema, ihfadh lisanaka ayuha al-insanu la yalidghannaka fa innahu thu'ban kam fi al-maqabiri min qatili lisanihi kanat tahabu liqa'ahu al-aqran. Anasema hifadhi ulimi wako mwana wa Adamu, usije ukakugonga, kwani ulimi sawa na nyoka. Nasema ni wangapi wako makaburini wamekufa kwa sababu ya ndimi zao. Hata Ibn Sikiti aliwahi kuzungumza akasema ni mara chache sana mtu kuteleza kwa mguu akafa, lakini wako wengi sana wameteleza kwa ulimi ikawa ni sababu ya kujipatia certificate ya kwenda kaburini. Ulimi ni kiungo hatari kabisa, na utesi ni katika mambo ambayo yanaendeshwa na ulimi. Kukaa na kumsema mwenzio ni katika suala ambalo linaendeshwa na ulimi. Ikhwani, Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani alitukataza kabisa, katika maagizo aliyotupa alitukataza tusisengenyani, tusitetani. Kwani alisemaje ndani ya Qur'ani? Sema wala yaghtab ba'dukum ba'dha, musisengenyani nyinyi kwa nyinyi, musitetani nyinyi kwa nyinyi. Sikiliza, mwenye kuteta sawa na nani?
Asema Mwenyezi Mungu, ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, hivi mmoja wenu anaweza akapenda kula nyama ndugu yake aliyokufa? Kumteta mwenzio ni sawa na kwenda kaburini ukafufua nyama, ukafufua mauti wa baba yako na ukakata kipande chake kilichooza na ukaanza kula. Baba yako aliyokuliza msibani, mama yako aliyokuliza msibani, ukenda kaburini ukakata kipande cha nyama yake na ukaanza kula. Kama tunawapenda mauti wetu, basi tujiweke mbali na kuwasengenya wenzetu. Kama tunawapenda mauti wetu, tuwe mbali sana na kuwateta wenzetu. Utesi ni jambo zito, lakini leo imekuwa ni jambo rahisi sana, jambo mno rahisi mno, mpaka mashekhe sasa hivi wanatetwa na maduati, sawa, walinganizi wa dini. Utasikia watu wamekaa wawili watatu wanamsema pengine shekhe wao au imamu wao. Kala mali za Waarabu, utasikia zimekuja mali za Waarabu kala zote. Huyo anayesema hivyo ukimuuliza unao ushahidi, utakuta kaambiwa na sahiba wake. Sahiba naye ukija kutazama kaambiwa na jirani yake, jirani na yeye kaambiwa na mfanyakazi mwenzie kazini, na huyo mfanyakazi kaambiwa na baba yake. Ukija kutizama silsila mwanzo kabisa ni kitu ambacho hakina ukweli wowote, isipokuwa maneno yamekwenda yanahama yanahama mpaka yamefikia huko, mtu anavuliwa nguo na kuchafuliwa kwa maneno ambayo hayana ukweli ndani yake. Akina mama leo wameifanya kuwa ni biashara, anaweza akatoka mtaa akenda mtaa wa pili tu kwa sababu ya kupeleka utesi. Sasa hivi wanaita umbea, wengine wanasema umbea. Atoka mtaa mpaka mtaa wa pili, amfata mwenzie tu kwa ajili ya kwenda kuzungumza ya mwenzie. Tena anamwambia una kifua, anamwambia mwenzie una kifua, leo nina mchele. Wewe ukisikia mchele usidhani mchele wa kula huyo. Mwingine anamwambia yanipe, kaa kitako nikueleze. Yani wanakaa kitako, kazi yao ni kumdhalilisha mwenzio. Na wewe unaekaa unaazima masikio kwa ajili ya utesi, unadhima mbele yake Allah tabaraka wa taala. Bwana Mtume Muhammad katika hadithi alizungumza akasema hivi, man radda an irdi akhihi radda Allahu an wajhihi an-nara yawm al-qiyamah. Akija mtu kukupa habari za utesi, mstopishe haraka sana, mwambie subiri mwenyewe aje afike uyazungumze. Hadithi inasemaje? Yeyote ambaye atakayeziwia heshima ya ndugu yake isiporomoshwe, heshima ya ndugu yake isiangushwe, asema Mwenyezi Mungu naye ataziwia uso wake na moto siku ya Kiyama. Akija mtu analeta habari za umbea, analeta habari za utesi, asema Bwana Mtume, ukawa umemstopisha, basi moto uso wako na wewe Mwenyezi Mungu atauziwia na moto siku ya mwisho. Utesi, ndugu zangu, kama huna la kusema bora ukae kimya, si ndivyo alivyotueleza Bwana Mtume katika hadithi ya Abu Huraira ambayo ni muttafaqun alayhi, sema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, wa fi riwaya au liyaskut. Anayemwamini Allah na kuamini siku ya mwisho aseme ya kheri, na kama ana ya kheri bora akae kimya, bora nyamanze. Mwenye kunyamanza amefaulu. Kama huna ya kusema kaa kimya. Hadha alhadithu sarihun annahu yanbaghi alla yatakallam illa idha kana alkalamu khaira. Hii hadithi iko wazi kabisa, inaonyesha kwamba mtu asizungumzi isipokuwa pale ambapo mazungumzo yatakuwa na kheri. Narudi tena kusisitiza, ndugu zanguni munaonisikiliza, ulimi ni kiungo hatari sana. Ulimi ni kiungo tatanishi sana. Atomic bomb Ni kitu rahisi sana kuliko ulimi. Zipo ahadithi nyingi sana ambazo Bwana Mtume Muhammad ametuonesha uhatari wa kiungo hichi. Mojawapo ni hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri anaeleza kwamba Bwana Mtume alisema, idha asbaha ibnu adama fa inna a'dha'a kullaha tukaffiru lisan. Sema mwanadamu anapoamka asubuhi, viungo vyake vyote vinajidhalilisha mbele ya ulimi, vyote vinamwelekea ulimi. Haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Taqulu, vile viungo vyote vinasema, vinamwambia ulimi, ittaqillaha fina, muokope Mwenyezi Mungu kutokamana na sisi. Fa innama nahnu bika, kwa sababu sisi tuko kwa ajili yako wewe. Fa in istaqamta istaqamna wa in iwajajta awajajna. Mtume anasema vile viungo vinamwambia ulimi, ulimi ukinyooka na sisi tutanyooka, lakini ulimi ukipinda na sisi tutapinda. Ulimi ni hatari sana. Alikuja Bwana Mtume Muhammad akaulizwa, ayul muslimina afdal, ni muislamu gani bora? Mtume akasema, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye waislamu wenzake watapata usalama, waislamu wenzake watapata amani kutokamana na ulimi wake. Sema hivyo Bwana Mtume, kutokamana na ulimi na mkono wake wakasalimika. Ulimi. Walidhalika Bwana Mtume aliwahi kuzungumza akasema, man yadhman li ma baina lihiyaihi wa ma baina fakhidhaihi adhman lahu aljanna, yoyote ambaye atakayechukua dhamana ya kuhifadhi kilichomo katikati ya midomo yake miwili, ulimi huyu, na kilichomo katikati ya mapaja yake, utupu, asema nampa dhamana ya kuingia peponi. Na hivi vitu viwili ndo vitu hatari, na hasa katika ulimwengu wetu wa sasa, vinamwendesha mwanadamu resi kweli kweli, ulimi na utupu. Bwana Mtume anasema ambaye atakayechukua dhamana ya kuhifadhi hivyo, basi yeye mwenyewe anachukua dhamana ya kuingia peponi mtu huyo. Ipo hadithi ndefu ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, ndefu. Bwana Mtume Muhammad alikuwa amemwagiza kwenda Yemen, akawa amemuonyesha mambo atakayoyafanya kule. Alifika mwisho, Bwana Mtume akachukua ulimi wake akaushika Mtume ulimi akamwambia, kufi alaika hadha, jitahadhari sana na huyu bwana mkubwa. Ulimi kamuonesha, tahadhari sana na huyu bwana mkubwa. Muadhi lilimshangaza hilo, akasema, ya Rasulullah, wa innama la muakhidhuna bima natakallamu bihi. Ya Rasulullah, hivi unataka kutuambia Mwenyezi Mungu anatuchukua kwa haya maneno tunayoyasema? Kila tunalolisema Mwenyezi Mungu analinoti, analiandika. Mtume akamwambia, thaqilatka ummuka ya Muadh, Muadh, mama yako hakukosi, maana ulikuwa una haja kuzaliwa Muadh, hivi umekuwa mjinga kiasi hicho? Sikiliza Mtume anamwambiaje, wa hal yakubba nnasa fi nnari ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim, na kitu gani ambacho kuna kingine kipi ambacho kitawafanya wanadamu kuangukia nyuso zao katika moto wa Jahannam isipokuwa mavuno ya ndimi zao? Mtume anasema mavuno ya ndimi yatawafanya watu waanze kuangukia nyuso motoni. Kwa ulimi ni kitu hatari, na kumsema mwenzio sio ndo kumtengeza. Solution si kumsema, solution si kumtangaza. Hivi imagine anayo makosa, anazo kasoro, ukatoka ukaenda kumsema kwenye magenge, ukaenda kumsema kwa watu, umetengeza nini katika ile kasoro yake? Kitu gani umetengeza katika ile aibu yake? Hivi wewe kumsema kwa watu itamfanya yeye abadilike? Bali solution ni afatwe, anasihiwe, afatwe, aambiwe tena kwa upole na uzuri, mwite pembeni. Kama utamkirimu, hata ukamkirimu soda, ukamkirimu maziwa, Ukamwambia kwa maneno mazuri lile ambalo umeliona kwake amekosea. Kama ni mcha Mungu atajirejea, kama ni mtu mwema atarudi katika mstari. Na laitani kwamba watu tungeliishi hivyo, tungelikwenda vizuri, dunia ingelikwenda safi. Lakini sisi hatuko hivyo, tunapoona kasoro kwa mwenzetu basi tunakuwa wa kwanza kulitangaza, na tunasahau kwamba hakuna mkamilifu. Kullu ibni adama khata, Mtume alisema kila mwanadamu ni mkosa. Wa khairul khata'una wa khairul khata'ina tawwabun, kila mwanadamu, kila mwana wa Adamu ni mwenye kukosea. Hata mitume wa Allah, ingawa ulama wametukataza tusisemi kwamba mitume walikosea, lakini kuna wakati na wao walianguka katika makosa. Adam alayhi salatu wasalam, si aya tunaisoma, fa'asa Adamu rabbahu faghawa. Tunasema kila siku Adam akamwasi Mola wake kwa kula tunda. Nabii Nuh akukimbia watu wake, akakimbilia njia ya maji mpaka Mwenyezi Mungu akamweka katika jela maalum, akamweka katika tumbo la nyangumi siku tatu. Nabii Yunus, barakallahu fik. Nabii Yunus ukakaa katika tumbo la samaki, ametoka bila ruhusa Mola wake. Hata Bwana Mtume Muhammad katika suratu Abasa wa Tawalla, unaona hii sura Abasa wa Tawalla, Abasa wa Tawalla, Bwana Mtume alikuwa target yake kubwa sana na wataka wale wa bwana mkubwa wa Kikuraishi pale Makka. Alitaka siku zote apate muda wa kuwajuza Mungu ni nani, lakini walikuwa hawampi muda huyo. Sasa siku moja walijikusanya wale vigogo wote wakamjia Muhammad. Sasa Muhammad, tuambie sasa hizo habari zako. Na target ya Mtume alikuwa naona kwamba akisilimu mmoja katika hawa, nyuma yake kuna watu 100. Kwa hiyo akimpata mmoja tu katika hawa, basi nyuma yake amewapata watu wengine 100. Ndio ilikuwa target ya Mtume. Sasa siku hiyo wamejikusanya kweli kweli, wamekuja mpaka kwa Mtume. Mtume akasema hapa nimepata kweli kweli, akajipanga kweli kweli, anataka kuwajuza Mungu mmoja ni nani. Alikuwa sahaba mmoja anaitwa Abdullah ibn Ummi al-Maktum. Huyu bwana alikuwa ni kipofu, haoni. Anamtafuta Bwana Mtume Muhammad na yeye apate kusilimu. Sasa yeye haoni, inabidi aende anaita, akisikia sehemu ambapo Mtume ataitika ndo afuate huko huko. Kwa hiyo anakwenda anaita ya Rasulullah, haoni. Sasa Bwana Mtume alipomwona yule kipofu anaingia, ubinadamu sasa unamuingia, anaona kwamba huyu anakuja kuniharibia mipango yangu yote, huyu sangilisubiri hata baadaye. Kwa Bwana Mtume alipomwona yule bwana anaingia, akawa amekunja uso kuonesha kwamba ile jambo alikumfurahisha Mtume, anaonyesha kama mipango yake yote inakuja kufa. Alafu na ziada hakumuitika yule bwana, aliendelea naita ya Rasulullah, lakini Mtume hakumuitika. Na hapo ndio utaona kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mungu kweli, kikaja kuonyesha hizo dosari. Zikashuka aya kutoka katika ikulu ya mbingu ya saba, Abasa watawalla, alikunja uso Mtume wa Mungu alikunja uso tena, watawalla, na akampa mgongo, hakumuitika. Anjaahu al-a'ma, wakati alipojiwa na kipofu. Kisha Mungu anamuuliza Mtume, wama yudrika la'allahu yatazakka, kitu gani ambacho kinakujuza kwamba yeye yule kipofu hataki kuongoka? Au yadhakaru fatanfa'ahu dhikra, au kamkumbusha ukumbusho ukamfaa. Amma man istaghna, ama hao wanajifanya wabwenyenye wa bwana mkubwa, fa anta lahu tasadda, wewe ndio unawapa kisogo, unawapa kipaumbele. Wa amma man jaaka yas'a wa huwa yakhsha, ama yule ambaye amekujia na yeye ndo anaokopa kweli kweli, fa anta lahu talaha, unampuuza. Tena Mungu akamwambia wama alaika alla yazakka, kuongoka kwako hakuko juu yako, hiyo ni kazi ya Mungu, wewe ni kufikisha tu.
Umeona Bwana Mtume mpaka yeye mwenyewe, kwa kullu ibn adam khata, kila mwanadamu ni mwenye kukosa. Sasa ikiwa Waswahili huwa wanasema asiyokuwa na hili ana lile, Waswahili wanasema hivyo, yani kama wewe hauna hili basi una lile. Lakini kwa nini umekaa kitako kwa ajili ya kusema ya mwenzio? Kwani wewe umekamilika? Wewe hauna kasoro, hauna aibu? Tena zingine ziko wazi wazi, lakini umekaa kusema ya mwenzio. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairik fadhkur uyuba nafsak, unapotaka kutaja aibu za mwenzio, kwanza taja za kwako, hata wewe unazo. Na kuna wengine aibu zao ziko wazi mtaani, lakini yeye amekalia kusema ya mwenzie. Yuko mshairi mmoja alizungumza akasema, idha kana baituka min zujaja fala tarmi nnasa bilhijara, ikiwa nyumba yako ni ya vioo tupu, kuanzia kwenye msingi hadi kwenye bati, wewe kuta zote umezungusha na vioo, na usiwatupie watu mawe. Nasema jumba lako lote ni vioo tupu. Sasa jitahadhari, usitupi jiwe, kwa sababu wenzio wakisema wanarejesha jiwe moja, jumba lote halina kazi. Maana yake ikiwa kama wewe una aibu, una kasoro zingine zipo wazi wazi, tahadhari kusema za wenzio, kwa sababu wenzio wakisema wafichue moja tu katika aibu yako, utahama mji. Kwa tujitahidi sana kufichiana aibu na kuwasengenya wenzetu. Ulimi ni kitu hatari sana. Alafu msidhani kwamba haya maneno tunayoyasema yanapotea bure bure. La, yananotiwa katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu alisema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna tamko lolote, lafdhi yoyote mnayotamka isipokuwa wako malaika wawili, makamanda wawili wa Allah. Anasema wao wanaandika, mmoja anaitwa Raqibu, mwingine anaitwa Atid. Kazi yao ni kunoti kila tunalolisema na kulitamka. Al-Infitar alisemaje? Kiraman katibina ya'lamuna ma tafa'alun, ni waandishi watukufu wanayafahamu yote munayoyafanya, wanayajua yote munayoyatenda. Kazi yao ni kunoti, na hayo wanayoyanoti ndo kile kitabu atapewa mtu siku ya Kiyama. Wanaandika zuri, wanaandika jema, wanaandika. Ndio pale ikifika siku ya Kiyama Mungu atakwambia iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Mwanadamu atapewa kitabu chake, anaambiwa soma kitabu chako, yatosha leo kujihesabu mwenyewe. Mwanadamu anaanza kufunua zile mafaili, zile kurasa, ataona na kile dogo. Katika Suratul Kahfi anasema Mwenyezi Mungu, yule mwanadamu baada ya kufunua zile faili zake ataanza kusema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Sasa wewe ulikuwa unajua ni aje? Mwanadamu atasema ndio kitabu gani hichi? Hata lile dogo, hata lile dogo lilikuwa na, hata ile kumnengoneza mwenzia, kumkula kucha mwenzangu kwa ajili ya kumteta mwenzangu, na lenye limenotiwa, ndiyo limenotiwa. Tasema hata lile dogo na kubwa lote limo katika kitabu, ndiyo. Tena Allah asema wawajadu ma amilu hadira, watayakuta yote walioyatenda yako hadhiri na wasubiri. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Mola wako hatumdhulumu mtu yoyote. Kwa hiyo tunayoyasema yananotiwa. Kwa tuchunge ndimi zetu ndugu zangu. Kusengenya ni moja katika mambo mazito makubwa. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu ameishusha sura kamili kwa ajili ya wasengenyaji. Sura maarufu, sura maarufa, nyote mnafahamu. Mwenyezi Mungu alisemaje? Wailul likulli humazatin lumaza. Sema hivyo. Wailul likulli humazatin lumaza. Sura imeanza na makemeu. Allah anasema ole wake. Na ulama tafsiri wanasema kalimatu wail wadun min jahannam, neno wail ni bonde liko katika moto wa jahannam. Ole wake, Chukulia rais wa nchi anasema hivi, ole wake fulani. Rais wa nchi anasema ole wake fulani, huyo mtu atasalimika kweli? Sasa huyu tunayemzungumza ni Malikul Mulki wa Malikul Muluk, ni mfalme wa wafalme na mfalme wa ufalme wenyewe. Anasema ole wake nani? Likulli humazatin lumaza. Humaza ni mtu mwenye kusengenya kwa ishara. Kusengenya kwa ishara, anaweza akasengenya kwa kidole, amepita mtu kisha anamkuna ukucha, umemwona? Hii anasengenya kwa ishara. Hili nalo Mungu anasema ole wake. Au mtu akasengenya kwa mdomo, anapita mtu mwingine anamfanyia, umeona eh? Anasengenya huyo, au anasengenya kwa jicho, huyo anaitwa humaza. Alumaza ni mwenye kusengenya sasa kwa maneno, kwa kusema. Mungu anasema ole wake. Kule mwisho aliendelea akasema yahsabu annama lahu akhlada, yeye anadhani kwamba ataishi milele. Kalla, sivyo ilivyo. La yumbadhanna fil hutam, tutamtupa katika moto wa hutam. Wama adraka ma alhutama, kipi kitakachokujulisha moto huyo wa hutama? Narullahi almuqada, ni moto wa Mungu wakao barabara, allati tattali'u ala alafida. Leni akawa anataka maji ya kunywa. Mmoja ni mkubwa kiumri kuliko mwingine. Anasema sasa akawa amemtuma yule mdogo kwa kumheshimisha huyu mkubwa kiumri, huyu ana umri mkubwa, akawa amemwambia yule mdogo kaniletee maji. Yule mdogo akatoka anaenda kuleta maji, kumbe mkubwa akakasirika, kanuna, mke wangu kulikoni? Yani mimi umeniona sina mikono, umeamua kumtuma yeye. Sasa mume anaanza kumwambia mke wangu, mimi nimemtuma yeye kwa sababu kwa kukuheshimisha wewe ni mkubwa. Sasa ile hiwari inayofanyika pale baina mke na mume, ndo mke mdogo na yeye anakuja anawakuta wako katika yale mazungumzo. Sasa na yeye akafikia, ala, kumbe mumenitoa kisystem ili mpate kuzungumza ya kwenu eh? Umeona hiyo hatari eh? Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi kila mwenye mke zaidi ya mmoja. Sasa Mama Aisha radhiallahu na ili msidhani kwamba ni kwao tu, hata nyumba ya Bwana Mtume Muhammad kuna wakati mwingine ilikuwa inatikisika. Ndivyo walivyo hawa akina mama, Mungu aliwaumba hivyo. Sasa anasema hadithi inasema alimwambia hasbuk min Safia, alimtaka kama mtume amwache Safia. Tena akaonyesha, akazungumza jambo lingine kuonesha kwamba Safia kwanza ni mfupi, na kweli Safia alikuwa mfupi kimaumbile. Unaona ile neno la kusema Safia yuko kadha, fa innaha kadha, Safia yuko kadha, amelisema hili mbele ya mtume kipindi Safia hayupo. Unajua mtume alimwambiaje? Ambia laqad qulti kalimatan law muzijat bima'i albahri lamazajathu. Nasema Aisha, umezungumza neno kama hili neno lingelichanganywa na maji ya bahari, basi maji yote yangelichafuka kwa mvundo wa neno hilo. Kalimatan wahida, neno moja. Sisi tuna mangapi tuliyasema dhidi ya wenzetu? Usishangai kuanzia jua lilipozama mpaka dakika ya sasa, kuna wengine wameshakuwa na makontena kwa ajili ya kuwasema wenzao. Tujitahadhari sana na dhambi hii ya utesi, ndugu zangu. Kwa kumaliza muhadhara wetu huyu, Al-Imamu Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahimahullah, katika kitabu chake Riyadu Salihin alizungumza akaleta sababu tano. Akasema hizi sababu wamezitaja ulama, wakasema inafaa kumteta mtu katika haya mambo matano. Mambo matano. Kinyume na haya mambo matano hakuna sehemu nyingine inaruhusiwa kuleta utesi. Akasema jambo la kwanza, atadhallumu. Sehemu ya kwanza ambayo inaruhusiwa kuleta utesi ni kama mtu amedhulumiwa. Fayajuzu lilmadhlumi an yatadhallama ila alqadhi, au sultan au ghayruhuma mimman lahu wilayatun au qudratun fayaqulu dhalamani fulanun bikadha, dhalamani fulanan bikadha. Mtu wa kwanza anaruhusiwa kuteta ni mtu aliyedhulumiwa chake. Sasa na huyu bwana hana mtu ambaye anaweza kumsaidia ili ile amana yake irudie isipokuwa kwa kiongozi. Sasa nasema akienda kwa kiongozi, pengine kadhi au kiongozi wa mtaa au yoyote yule ambaye atakayekuwa na uwezo, akipitia kwake amana yake inaweza ikafanyaje? Ikarudi. Akifika sasa kwa ule mtawala, itabidi aanze kujieleza. Sasa katika kujieleza kwake atasema fulani amenidhulumu, amefanya. Sasa katika ule mwelezo anakuwa yuko anamteta mwenzio, anamteta mwenzie. Lakini wanasema kwa mfumo kama huyu, hapo hakuna dhambi ya utesi, kwa sababu lengo lake anataka nini? Anataka apate haki yake. Kwa akija kukuteta kwa nani? Kwa kiongozi, kunakuwa hakuna shida yoyote. Sehemu ya kwanza ambayo inajuzu sisi kufanyaje? Kuleta utesi. Sehemu ya pili akasema alisti'anatu ala taghyiri almunkar wa ruddi al'asi ila sawab, kusaidia juu ya kuondoa maovu na kumrudisha aliyekosea katika usawa. Iko hivi, yupo ndugu yetu ambaye ana kasoro, ana aibu ziko wazi wazi, lakini hakuna anayefahamu hizo kasoro zaidi yako wewe. Wewe ndo unajua kasoro zake. Sasa wewe unatazama ni mbinu gani ambazo nitazitumia ili kumnasihu ndugu yangu, lakini ukagundua ya kuwa anaye jamaa yake, swaiba wake au shekhe wake msikitini au imamu wake, huyu ni sema moja kwa yule bwana. Yule bwana anamsikia sana huyu, kila atakachokisema huyu ni sami'tu wa ata'tu, nimesikia na nitatii. Ukaona wewe kuliko kwenda mimi, afadhali nipitie kwa nani? Kwa usahiba wake. Lakini huyu sahiba wake yeye hajui zile kasoro zake. Wewe ukawa umekwenda, sasa itabidi uanze kumwadisia, kwani ana nini? Si ndio utaanza kumpa moja mbili tatu, bwana yule bwana ni moja ni mbili ni tatu, unaanza kuhadisia. Sasa kile kitendo cha kumwadisia yule ndugu yake unateta, lakini kwa sababu lengo lenu nyinyi ni ili mumuokoe yeye na lile tatizo, hapo hakuna dhambi. Na sharti iwe lengo ni kutaka mumnasihi, kuna mwambie yule ndugu yako ili msaidizane kumuokoa yule katika makosa aliyokuwa ndani. Hii ni jambo la pili ambalo ndani yake halina dhambi ya utesi, ingawa ndani yake kuna kufanyaje? Kuna kuteta. Jambo la tatu, alistiftau, mtu kutaka fatwa. Ana magomvi na ndugu yake, lakini hajui atayapeleka vipi kisharia, inabidi amuone imamu au shekhe. Sasa ili shekhe abainikiwe, ajue anafutu vipi ili suala, anamwelekezaje, inabidi kwanza yule afanyaje? Amwadisie, ilikuwa hivi ikawa hivi ikawa hivi, ili shekhe apate mwanga, apate bayana iliyokuwa dhahir. Kile kitendo cha wewe kumweleza shekhe maovu au kasoro za ndugu yako, unamteta. Lakini kwa sababu lengo lako wewe ni kutaka kupata fatwa kwa shekhe, hapo kutakuwa kuna nini? Hakuna dhambi. Hii ni njia ya tatu ambayo inajuzu kufanyaje? Kuteta ndani yake na bila kuwa na makosa wala madhambi. Kasema njia ya nne, tahdhiru almuslimina min asharri wa nasihatuhum, kuwatahadharisha Waislamu na shari, kuwatahadharisha Waislamu na shari na kuwapa nasaha. Hii iko hivi, nitatoa mifano aina tatu. Kuna watu nimeona hata hapa kwenu Uswahilini, mashallah, Mwenyezi Mungu aweke usalama wa mji huyu na azidi kukubarikieni vile vile. Nimeona kuna sehemu kuna magenge ya kahawa, watu wanakunywa kahawa, mashallah, sawa.
Sasa ikawa katika yale makundi ya kahawa yuko bwana mmoja ni mpelelezi, anatumika katika idara ya ujasusi na hakuna anayemfahamu zaidi yako wewe, si ndio eh? Sasa kipindi ambapo hayuko wewe ukawaambia wale watu, jameni, mkiwa mnamuona fulani anakuwa hapa, tahadharini na mdomo wenu, chungeni mnaoyasema, kesho mtakuja kupelekwa. Sawa? Kwa mnaoyazungumza tahadharini nayo. Hicho kipindi wewe unazungumza maneno hayo, muhusika hayupo, kwa maana unafanyaje? Unamteta. Lakini kwa sababu lengo lako wewe ni kutaka kuwatahadharisha hawa na shari za yule bwana, hapo hakuna nini? Hakuna dhambi. Hapo hakuna dhambi. Umenielewa eh? Kwa ni kuwatahadharisha na shari au kuwapa nasaha. Hilo ni la kwanza. Mfano wa aina ya pili ni mfano wa mtoto mtulivu. Sote tunamjua kwamba huyu mtoto ni mtulivu, lakini siku mbili tatu, mwezi mmoja, tumeanza kuona ameandamana na mtoto mtukutu. Sasa wewe ikabidi ukamshika ule mtoto mtulivu, ukamwikaza kitako, ukamwambia kaa hapa mtoto mzuri, wewe ni mtoto mzuri, lakini siku hizi nimekuona umeanza kuandamana na fulani. Yule ambaye unaandamana naye kwanza ni mwizi, alafu ni mvuta bangi, alafu ni mbaradhuli, ni mfedhuli, ni mzinifu, ni mlevi. Ukaanza kushusha zile kasoro zake, si ndio? Hicho kipindi unamteta yule, lakini kwa sababu lengo lako ni kutaka kumpa nasaha huyo mtoto mtulivu, wakati huyo hauna nini? Hauna dhambi. Sawa eh? Hii ni ya ngapi? Ya nne. Mimi nilisema tano, ziko sita. Zipo sita. Hii ya nne nitoe wengine mfano wa mwisho katika hii ya nne, na hii inawalenga sana vijana, wale ambao hawajaoa na wale ambao wana nia ya kuongeza, wote inawalenga. Amepata mtu mchumba, mtoto wa kike, au bilaks, mtoto wa kike kampata mtoto wa kiume. Lakini sasa wewe una rafiki yako unamwambia, bwana, mimi nataka kuoa katika nyumba ile. Wewe unamuonaje yule mtoto wa kike? Si ndio? Au kinyume chake, mtoto wa kike ana rafiki yake ambaye ni mtoto wa kike mwenzie, kisha anamwambia mimi nataka kuolewa na fulani, wewe unamuonaje? Unamjuaje? Na wewe unayajua madhaifu yake mengi yule binti au yule kijana, mengi tu, aibu nyingi alizonazo. Na wengi hapa huwa wanaogopa kusema, sawa, wanaogopa kusema, lakini ni vizuri ukamwambia mtu asiingie katika hatari. Mwambie ndugu yangu, mapenzi hayaingiliwi. Kama umeshapenda umependa, lakini mimi ninachokijua kwa yule binti, ana moja, ana mbili, ana tatu, ana hivi. Sawa, kama utakwenda kuoa nenda ukaoe, lakini ujue kwamba ndivyo alivyo. Sasa kipindi ambacho wewe unatoa yale madhaifu kwa uswahiba wako, yule mtoto wa kike au yule kijana unamfanya unamteta, lakini kwa sababu ni nasaha unataka kumpa huyu ndugu yako na kumtahadharisha na shari ambayo iko mbele, kwa hapo kutakuwa hakuna nini? Hakuna dhambi. An yakuna jahiran bifisqihi au bid'atihi. Ya tano, mtu ambaye maovu yake yako wazi au bid'a zake ziko wazi, anafanya maovu bila kujificha, sawa, yako wazi dhahir. Hapa mjini kwetu Uswahilini, Nyamugari, nani? Nyamugari. Hapa Nyamugari hakuna asiyefahamu maovu ya huyo bwana, sawa. Kwa huyo kimzungumza ile maovu yake kutakuwa hakuna nini? Hakuna ubaya, sababu maovu yake anayafanya wazi wazi bila kujificha, mengine anayatangaza wazi wazi, sawa. Na kuna wengine labda pengine mwizi wa viatu huyo, kila mmoja anamfahamu mjini kote wanamfahamu. Sasa tumekuja sisi wageni hatumjui. Sasa unatutahadharisha, unasema bana, huyu bwana mwizi, kwa hiyo mkiwa na viatu vyenu tazameni hicho ndichokifanya, umeteta hapo hicho kipindi. Lakini hakuna dhambi kwa sababu unatupa tahadhari sisi wageni.
La mwisho akasema at-taarifu, kumfahamu mtu. Hapa mjini kwetu kuna bwana mmoja anaitwa Abdurrahman, lakini Abdurrahman ana kichwa kikubwa au pengine ana tumbo kubwa. Sasa sisi tukija tukasema tu tunamtafuta Abdurrahman, hafahamiki kabisa mpaka uongeze laqab Abdurrahman kichwa. Ukisema Abdurrahman kichwa, huyo maarufu sana, lakini mwenyewe hapendwi kuitwa hivyo, na ukimuita Abdurrahman kichwa nakasirika. Si mnajua kama hata Mungu ametukataza tusitani kwenye majina mabaya? Anasema wala tanabazu bil alqab, msipachikani pachikani majina. Bi'sa lismu alfusuqu ba'da al-iman. Kwa tusiitani majina mabaya mabaya. Jina baya ni jina gani? Ni lile jina ambalo mwenzio halipendi. Jina linaweza likawa na maana mbaya, lakini mwenyewe ananiridhia, lina tatizo. Tunaona hata Abu Huraira. Abu Huraira au tafsiri yake, tafsiri kwenye lugha ya Kiswahili usikie. Huraira ni jamu ya hirra. Hirra ni paka. Ukisema Huraira ni wapaka wengi. Kwa ukisema Abu Huraira maana yake ni baba wa mapaka. Kwani hilo jina zuri hilo? Sisi Waswahili tukiitana jina baba wa mapaka, si tunakunja ngumi hapo. Lakini yeye mwenyewe aliliridhia. Maadamu aliridhika nalo basi halina makosa, halina tatizo. Kwa hiyo hata huyo Abdurrahman kichwa kama yeye anaridhiwa kuita hivyo hamna shida. Lakini kama hapendi basi ukimuita hivyo unapata dhambi. Isipokuwa sehemu hii moja. Ndio sasa kama tumuita Abdurrahman kichwa ndo hatumpati. Sasa unalazimika kusema vile vile, bwana, naweza nikampata Abdurrahman kichwa? Ala, kumbe huyo ndo unazungumzia. Huyo yupo ndo umempata. Kwa kipindi utamuita Abdurrahman kichwa, kwa huyo wakati hauna dhambi. Kwa hiyo wakati hauna nini? Hauna dhambi, kwa sababu bila kusema hivyo ungempata. Sheikh anasema fahadhihi sitatul asbabi dhakaraha alulama, hizi ndo sababu sita ambazo walizitaja ulama, na kila sababu hii ina dalili, kila sababu moja ina dalili yake. Nenda katika Riyadhu Salihin ya Sheikh Al-Imam An-Nawawi utaona imani haipo katika roho, imani imekaa katika ulimi. Ndio maana wamekaa kuwasengenya wenzao. Mtume anasema wazi wazi, akasema la taghtabul muslimin, musiwasengenyi Waislamu, musiwateti Waislamu, wala tattabi'u auratihim, wala musifuate zile kasoro zao, musifuate zile aibu zao. Fa inna man ittaba'a aurata akhihi tatabba'a Allahu aurata, hakika yoyote mwenye kufuatilia kasoro za ndugu yake, Mungu naye atafuatilia kasoro zake. Sema hivyo. Waman ittaba'a Allah, wasema na yote ambayo Mwenyezi Mungu atafuatilia kasoro zake, Mwenyezi Mungu atamfedhehesha hata kama atakuwa ndani ya nyumba yake. Wewe unaonaje Mwenyezi Mungu ndio akawa anafuatilia mambo yako? Utakaa kwa usalama katika hii ardhi kweli? Sasa kama sisi hatutaki Mwenyezi Mungu afichue aibu zetu, tuache na sisi kuzungumza aibu za wenzetu. Tufiche aibu za wenzetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu akisema afichue moja tu katika aibu zako, utatamani ardhi kufukia. Kwa haya machache ndugu zanguni, ndio maana nitaka kukufikisheni kwenye usiku wetu huu wa leo, kuwa jambo hili ni jambo hatari na ni gonjwa sugu, limeenea katika kila kona ya ulimwengu, alafu kwenye daraja mbalimbali. Maal asafi shadidi, nilisema mpaka wasomi maskini, mpaka maduati, walinganizi wa dini, wakati mwingine utawakuta na wao wanatereza katika kosa au dhambi hii ya kuteta. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ya Rabbi, tunakuomba utupe kheri za usiku huyu na utukinge na shari za usiku huyu. Ya Rabbi, tunakuomba tusamee madhambi yetu kabla hatujafa na uturehemu pindi tutakapokufa, wala usituadhibu baada ya kufa. Turehemu sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu, utusamee sisi pamoja na wazazi wetu. Tupe kizazi chema ambacho kitakujua wewe na kutujua sisi kama wazazi. Tupe mema katika hii dunia, Utupe mazuri katika hii dunia na utupe mazuri akhera na utukinge na adhabu ya kaburi. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.